Ningetaka tuongee kidogo kuhusu sisi wa mama wale tunafanya kazi. Ni vizuri tunafanya kazi na tunasaidiana na mabwana zetu, lakini kuko na kitu moja ningetaka kuongea kidogo. Yaani juu unafanya kazi unatoka kwa job. Ukitoka kwa job unakuja straight kwa nyumba. Ukikuja tu unaenda kwa kiti unalala kwa kiti, unajiekelea kwa kiti. Sasa bwanako akikuja, akitoka job, anakuja, hakuna mtu anamkaribisha. Mfanyikazi ni yeye anamkaribisha, anachukua kila kitu mzee amekuja nayo, sasa anapeleka kitchen. From there mzee anaenda kwa bafu juu maji ni ya shower. Akiingia kwa bafu, maybe hakukuwa na sabuni, sabuni imeisha. Sasa nauliza sabuni, hakuna sabuni. Wewe unaambia mfanyikazi, "Stella, pelekea baba sabuni kwa bafu." Wewe tu hutaki kufanya kitu, unaketi tu hapo. Then from there mzee anatoka kwa bafu, anakuja, anakaa hapo mezani, anauliza hakuna chai. Unaita tena Stella, "Stella, letea baba chai." Sasa unaona kila kitu ni Stella. Stella anakuja kwanza, anaserve mzee vizuri, anamwekea vizuri chai, anaweka sukari vizuri. Wewe tu umelala tu hapo kwa kiti ati sababu umechoka. Then from there supper inaiva. Ikiiva, we hujaenda kitchen hata kidogo. Stella unamuuliza, "Supper imeiva?" Stella anasema imeiva. Stella anakuja na supper, ameiwekelea kwa meza. Then Stella anaserve bwanako, kama wewe tu umelala tu hapo juu ati umechoka. Sasa Stella anaserve mzee vizuri, mzee anaona vile Stella anamserve vizuri, na unajua vile wafanyikazi wanakuaga careful wakiserve wazee wa wenyewe. Sasa anamserve vizuri kama tu uko hapo, akienda kukuwekea chakula wewe unamwambia, "Hapana, wacha mimi nitajiwekea tu," unajiwekea. Then from there Stella ni yeye anafanyia mzee kila kitu. Unajua wanaume wanafurahiwa na kuona. Sasa naona mwanaume huyu anaona huyu msichana ndiye ananishughulikia kila kitu. Huyu mama hata hana haja na mimi, hanishughulikii. Atakunyamazia tu, hatakwambia chochote. But finally ataanza kumove na huyo msichana wako. Na ni wewe tu umepeana huyo mzee wako kwa huyo msichana wako, sababu hakuna hutaki kuchukua majukumu yako ati juu umetoka ofisi umechoka. Lazima tuchukue majukumu yetu hata kama tunafanya kazi. Wale wote tunafanya kazi kwa maofisi ama mahali pengine, lazima tuchukue majukumu yetu kama wanawake. Please take care for your family.